Zungumziaje?
Na kuhesabia watu. Chukua Chama, Pacome, Aziz Ki, nani mwingine tumjumlisha.
Chama, Pacome, Aziz Ki.
Aziz Ki jumlisha. Alafu fanya mara 4 ndio yule mmoja. Nisikilize. Wewe usibishe. Chukua Chama, Pacome, Aziz Ki, wajumlisha fanya mara 3 ndio yule mmoja.
Naam mtaalamu. Ndio.
Yule mchezaji kwanza ujue kuna mtu, kuna watu unaelewa mifumo ya mpira. Akitoka akiingia ndani ya box anabadilika. Anakuwa Messi. Yaani akiingia kwenye box akili yake inakuwa inabadilika, anajisi yupo Ulaya. Kuna ndoto zinamjia kama yupo UEFA hivi. Kwa akili zinakuja za Messi Messi.
Za UEFA.
Anapiga zile pasi za mwisho. Kuna ile goli umeangalia vizuri. Wewe ushawahi kumwona mchezaji gani kuingia na kuingia touch ya kwanza anafunga goli? Wachezaji design ile ni adimu kuwapata duniani. Sisi wana Simba sio wajinga kumlilia yule acheze uwanjani. Sisi wana Simba sio wajinga kumuimba leo pale uwanjani ili acheze. Tunajua uwezo wake, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye graphic person yule mchezaji. Sisi Simba katika wachezaji wa msimu huu, si msimu ndio tumesajili wachezaji wenye ubora mkubwa. Hapa namuongelea Morris Ibrahim. Mchezaji hatari. Morris unaweza kumpeleka akaenda akacheza Madrid tena akacheza UEFA na akawa anafunga magoli. Kama hujui, sisi tumetoa ofa. Man City wanamtaka Morris Ibrahim.
Man City hii ya Pep.
Sisi tukaambia tupeni Mbappe. Nani yule? Yule striker anaitwa nani?
Haaland.
Tupeni Haaland, tupe na bilioni 2. Haaland na bilioni 2 mtufungashie ndo tuwape. Huyu Morris Ibrahim ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye confidence na mwenye touch, anacheza mpira wa science.
Tuwape Morris.
Unaona kabisa uwanjani anacheza mpira mkubwa. Ni nadra kuwapata wachezaji design ile. Ndio maana mimi Mandala nimesema Simba kipindi inafanya vibaya, shida sio wachezaji. Mimi kila siku nahubiri, mimi najua mpira na jicho naona. Na mimi nilitoa ushauri kwa viongozi, achaneni na huyo matatu, atatuua. Viongozi wa Simba wametuelewa. Utofauti nadhani unauona sasa hapa. Pantev alikuwa anamweka Kagoma benchi. Kagoma ndio namba 6 alipeleka Simba finali. Sio tunamtumia msimu uliopita.
Shirikisho hii.
Pantev alikuwa anamweka Hawa benchi. Ndio namba 10 yetu anapeleka Simba finali, unamweka benchi. Tunaenda ugenini anamweka Morris Ibrahim benchi, Messi, yaani unamweka X Factor benchi, unamweka X Factor, unamweka benchi.
Morris Abraham.
Anakaa benchi. Yaani yeye ndio kilainishi wa timu, unamweka benchi. Sisi tunajua mpira.
Kwa tatizo Simba ilikuwa ni kocha, sio wachezaji.
Sisi tunajua, sikiliza, mimi sikurupukagi. Mandala nalopoka, ninachokiongea lazima kitokee. Sisi manabii, mimi nabii wa mpira. Mimi nabii.
Nabii Mandala.
Sijawahi kuongea kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lazima kitokee kwa sababu mimi na jicho la kuona mbali, naona kule. Shida ya Simba ilikuwepo sio chochote wachezaji. Hamna timu yenye wachezaji wenye quality msimu kwa ligi kuu kama Simba. Ndio timu pekee na wachezaji wenye quality kubwa. Shida ipo na ndio mimi hadi viongozi na walaumu. Kwa nini mtuletee makocha design ile? Ndio maana washauri viongozi wa Simba. Twende na huyu kocha wetu nani mweusi, kocha mweusi. Mimi namuita kocha mweusi. Twende na kocha wetu mweusi huyu. Tutulize akili, tutafute kocha, tusimlete tena meneja. Ile sio baa she.
Kwamba meneja anaweza
Simba sio baa. Usilete si meneja, hatutaki meneja.
kwamba uwe na meneja.
Hatutaki meneja, tunataka kocha. Watulize akili, watulie na Matola, kocha mweusi, twende naye. Kama tunahitaji tutafute kocha, tutafute kocha kweli. Na ushauri mwingine, kama tutamleta kocha Matola tumbadilishe kitengo, tumpe cheo. Kama tunataka tumpe cheo cha meneja, tumpe meneja Matola. Haya, meneja benchi la ufundi. Kocha aje na kocha yake msaidizi.
Ikitokea mkafungwa sasa, mtolaumu tena kwamba Matola bwana hatoshi na nini.
Tunaangalia tunafungwa kwa nini? Mimi siachi kusema bila kupiga kelele, Mpanzu asingecheza kiwango kile. Narudia, huruma sio malezi.
Leo amecheza vizuri kwa upande wako.
Kelele, kwa nini hujamuona Mpanzu? Akifungua klipu Mandala analalamika na mlaumu Mpanzu, kwa nini anacheza vibaya? Mchezaji anapocheza chini ya kiwango, usipomwambia ukweli hajui. Inawezekana binadamu anakosea, hajui kosa lake. Unapomkumbusha unasababisha ka review mechi akaangalia anakosea wapi. Akiangalia kweli Mandala anaweza kulaumu nimecheza vibaya. Mechi inayofuata lazima afanye nini? Ajitengeneze. Uona umeona sema wachezaji, usipomsema, usipomwambia hataona wapi makosa yake. Sio mchezaji anavyojirekebisha sasa anavyocheza. Kelele ambazo sisi tunazipiga, ujumbe unafika kwa wachezaji.
Wanasema Mpanzu anatembea na mkataba upande wa pili.
Sisi hatutaki kujua, atajua wenyewe. Hayo sisi hatupo. Huko sisi hatupo sisi. Sisi timu yetu bwana sio ya vikoba ya kuchangiana changiana, sio timu ya vikoba. Sisi umeona sisi ndio mchezaji mmoja kacheza vizuri.
Bonasi anapata kwenye klabu, sio timu ya vikoba hii. Mchangiane kama vikoba, sijui vikoba nini, ile sio timu ya vikoba. Hii ni Simba Sports Club. Mchezaji kama mchezaji ana mshahara mkubwa, bilioni mchezaji analipwa pale. Kuna mchezaji analipwa milioni 700 kwa mwezi, kuna mwingine analipwa milioni 200 Simba. Yeah.
Eh bana, sawa sawa. Yule jasusi mmemkuta, mmempata.